Habari za mchana. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa siku hii nzuri ambayo tumepata sisi wote, na ni wakati wa kujifunza mengi. Nami nimekuwepo kwenye session, nimesikia wenzangu walichofundisha. Yote yanalenga kutuandaa kuwa vijana bora wa baadaye kiimani, lakini pia kiuchumi. Kwa kuzingatia hilo, naitwa Lilian Abraham, ni meneja wa NMB tawi la Mount Uluguru maeneo ya Masika. Niko mbele yenu kuwasilisha mada fursa ambazo zinapatikana kwenye benki ya NMB. Wangapi ni wateja wa NMB? Wengi. Nimeona kama 70% ni wateja wa NMB. Tuna fursa nyingi ambayo kwa kuwa mteja tu wa NMB unakutana nazo. Mojawapo ni kutunziwa fedha zako mahali salama. Tumeambiwa tuweke akiba, kuna maeneo mengi ya kuweka akiba, na katika orodha ya maeneo hayo benki pia imetajwa. Kwa hiyo ukiwaza kuweka akiba yako mahali salama ni benki ya NMB. Lakini leo nazungumza mbele ya vijana, na tunajua vijana dunia yao ni digitali. Tunaenda na mfumo wa digitali. Mambo ya kuja kupanga foleni benki kwenu sio priority. Mambo ya kuja kutoa pesa ndani sio priority. Benki ya NMB kwa kutambua umuhimu huo, platform ya digital ni priority. Ndio maana ukiwa mteja wa NMB, huduma zako za kibenki unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi. Lakini pia wakati unapata hizo huduma, kuna ofa nyingi unazipata pale tu utakapokuwa much of digital. Unapotumia digital zaidi, unajikuta una priority nyingi unazozipata. Kwa mfano, kwa wale ambao mko chuoni, mkiwa katika maeneo ya chuo, kuna wateja ambao tumewapa lipa namba ya NMB. Ukiweza kutumia lipa namba ya NMB mara kwa mara, unaweza kupata discount mpaka kuanzia 5% mpaka 30% ya kile unachokinunua. Kwa hiyo kama mwanafunzi pale tunaposema fanya saving, assume ndo umefanya saving, ile saving yako ya 20% tu ukiwa unatumia NMB unaipata tu pale kwa kufanya huduma. Kwa hiyo unapata opportunity ya cashback asilimia kuanzia 5 mpaka 30. Kwa hiyo kwa wale wanafunzi ambao mko around vyuo vikuu, hiyo ni moja kati ya opportunity ambayo unaweza kufanya saving. Lakini la pili, ukiwa na account ya NMB unaweza pale unapopata dharura kwa kupitia simu yako ya mkononi na NMB mkononi, unaweza kujikopesha mpaka milioni 1 kwa wale ambao wana account ambazo sio za mwanachuo. Kwa hiyo hiyo inakupa fursa, hautawahi kudhalilika pale unapokuwa na account ya NMB. Kwa hiyo tuendelee kufaidika na hizo fursa, na wale ambao hawajajiunga na huduma hizo za NMB mkononi au kutumia digital ni muhimu sana kuzingatia kwa sababu ya kusevu muda, lakini pia kusevu gharama. Assume unatoka SUA au unatoka Mzumbe, Mzumbe sasa hivi tuna tawi, au unatoka SUA bweni moja kwenda kuchukua hela benki ni usumbufu, lakini ukiwa na digital you just do it ukiwepo chumbani kwako na mambo yakaenda. Baada ya kusema hizo fursa katika digitali, NMB ni taasisi kama taasisi zingine. Kuna fursa za ajira kwa wale ambao wanamaliza vyuo vikuu. Kutangaza nafasi zetu na mashli, kwa sababu tumeshasema ni digital platform. Ukiingia kwenye website zetu pale ambapo unasikia kuna ajira NMB, mle unaingia unajaza details zako, unaweza kupata ajira NMB. Kikubwa ni wewe mwenyewe kujitofautisha na wengine, entrepreneur. Lakini sambamba na hilo tunakuwa na maonyesho ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Mara zingine tunafanya UDOM na vyuo vingine, tumeshafanya kama maonyesho 6 kuwaelewesha, kualika watu mbalimbali waje kuwaelimisha wanafunzi ambao wanatarajia kumaliza chuo kikuu fursa ambazo zinapatikana duniani. Lakini sambamba na hilo pia hata wale wanaotoa fursa za kwenda nje ya nchi pia wanakuwepo. Kwa hiyo kama benki ya NMB kuna hizo opportunity. Kwa hiyo na ni bure, hakuna gharama ya kuingia huko. Mbali na hilo, kwa wale ambao sasa hatutabahatika kwenda kwenye ajira rasmi, tuna mikopo mbalimbali kwa ajili ya wale ambao watajishughulisha na shughuli mbalimbali. Na kama hivi tunavyozungumza sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Na wajasiriamali wadogo wadogo tunawazungumzia ni yule mwenye mtaji wa kuanzia 100,000 mpaka labda milioni 10. Kwa hiyo tunaposema mjasiriamali mdogo mdogo anaweza kukopa, na sasa hivi kuna mkopo wa serikali ambao tunasema ni machinga, tunatoa kwa 7%, lakini ina mifumo yake. Lakini mbali na hiyo ya serikali, benki kama benki ina mikopo pia midogo midogo kwa ajili ya Wajasiriamali wadogo ambayo yenyewe ni 14%, tunaita mikopo ya Fanikiwa. Lakini kama nilivyotangulia kusema, kama una akaunti na NMB na umejiunga na NMB mkononi, unaweza kujikopesha peke yako kwa simu ya mkononi bila kuwa na dhamana yoyote. Mtaji wa mpaka milioni 1 kujikopesha kwenye simu sio mchezo kwa mfanyabiashara mdogo mdogo, huo ni mtaji mkubwa. Kuna mtu ukimpa 50,000 tu leo anafanya wonders, hapa tutakula tutashiba. Kwa hiyo hivyo ndo tunapoonyesha opportunity ambazo ziko kwenye benki ya NMB. Lakini kwa wale ambao ni wafugaji, kama wewe sio mfugaji hapa lakini wazazi wako ni wafugaji au wakulima wakubwa wanaofanya kilimo cha biashara, hapa tunazungumzia kila kitu ambacho kama ni mfugaji, mfugaji wa kibiashara, kama unafuga kuku hiyo kibiashara, unafuga mifugo mingine kibiashara, kama unalima, unalima kibiashara na sio chakula. Benki ya NMB ina mikopo kwa ajili ya wakulima ambao yenyewe riba yake ni ndogo kabisa, ni 9%. Kwa hiyo kwa vijana na wenzetu mnaosoma SUA, mnaolenga kwenye mlengo huo wa kilimo, na tunapozungumzia kilimo tunazungumzia ile cheni nzima, ule mnyororo mzima wa thamani wa kilimo. Ukiwa mkulima wa shambani, ukiwa unauza vyakula, yani chakula hicho, basi wewe unaangukia kwenye wakulima, na hii interest yake, rate yake ni 9%. Kwa hiyo chonde chonde kwa wale ambao wanafanya hizo shughuli, hizo ni fursa ambazo zipo. Lakini wale watakaobahatika kwenda makazini, tuna mikopo ya wafanyakazi, pia hiyo ni fursa. Lakini pia kwa kuna vyuo ambavyo pia tunatoa advance boom kwa wale ambao kama UDOM tunawapa in advance. Vyuo vingine bado hatujafika huko, lakini as maisha yanavyoenda tunalazimishwa kwenda kwa demand ya walaji ambao ni nyie. Lakini mbali na hivyo, kila wakati tunakuwa na kampeni mbalimbali ambazo lengo lake ni kurudisha kwa jamii na kurudisha kwa wateja wetu, kama nilivyotangulia kusema cashback. Lakini tuna kitu kinaitwa Masterbata. Masterbata ni wale ambao watatumia Mastercard, wanapotumia kuchanja na kupata huduma wanapata opportunity ya zawadi mbalimbali ikiwepo shopping, lakini pia mpaka kwenda nje ya nchi. Lakini mwaka huu kuna watu wamelipiwa ada za shule. Kwa hiyo kuna fursa nyingi pale unapokuwa na akaunti ya NMB. Lakini pia tunajua kutoa hela kusave ni ngumu. Ukiwa na akaunti ya NMB kuna kitu kinaitwa spend to save. Unajiunga pale unapotumia, ukitumia shilingi unaweka pasenti kwamba ninatumia kiasi fulani, basi kiasi fulani asilimia fulani ikatwe iwe saving. Kwa hiyo zitajikusanya, baadaye ukizitaka zile saving zako unaweza kufanyia mambo yako mengine. Lakini kwa wale waajiriwa pia tuna elimu loan kwa wazazi. Unakuta mzazi, wengine hapa ni wanafunzi lakini ni wazazi. Umekwama, unataka kumlipia mtoto wako ada, pia tuna mikopo ya kulipa ada, tunaita elimu loan. Au wewe mwenyewe unasoma na ni mfanyakazi, basi tuna elimu loan. Kwa hiyo usipate shida, unaweza kuja ukanufaika nayo. Lakini kama ilivyo taasisi zingine, mambo mengi ya social media unatupata kwenye Facebook, Instagram, sehemu nyingi ukienda utatupata, na kama una jambo lolote ambalo unatamani kucomment, pia waweza comment na sisi kama NMB tukakusikia na tukaendelea kuboresha huduma zetu. Mbali na hilo, wakati muda fulani tutatangaza kwamba kwa wale ambao wana akaunti ya NMB pia tupo hapa kwa wale wanaotaka kufanyiwa uhakiki. Natumai wengi mmeshafanya uhakiki, lakini kama hujafanya, tulikuwa na fursa ya kufanya uhakiki wa akaunti zenu. Ni muhimu kwa sababu ya kuboresha taarifa zenu na kumake sure kwamba ziko update. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe benki ya NMB. Kuna fursa nyingi na kila fursa ni spidi yako ya kuchangamkia. Tuna fursa za ajira, pia tuna fursa ya mikopo, lakini pia tuna fursa ya kuweka pesa zako na kutunzia. Tuna akaunti ambazo zina faida kubwa, inategemea unaweka muda gani. Kuna akaunti ambayo ukiweka kwa miaka 25 unapata 12%, na hizo akaunti za muda mrefu benefit yake ni kwamba ukitaka hata kukopa umeweka kiasi fulani, inaweza kutumika kama dhamana ya mkopo wako, hauhitaji hivyo. Na hiyo akaunti ya miaka 25 ni akaunti ambayo unaweza kudunduliza kidogo kidogo, ni endelevu, lakini sio miaka 25. Tunaomba mpaka kuweka akiba kuanzia mwezi mmoja mpaka hiyo miaka 25. Nimetaja muda mrefu, lakini pia zote zina faida tofauti tofauti kutokana na jinsi gani unaweka. Ni kwa nini kunakuwa na utofauti wa faida? Ni kwa sababu kumbuka, unapotuachia pesa zako tunaenda kuzalisha. Ukiweka kwa muda mfupi utapata faida ndogo, ukiweka kwa muda mrefu utapata faida ndefu, kwa sababu tunakuwa na uhakika wa kufanyia biashara na kurejeshea. Kwa kuwa dakika zangu bado ziko nyingi, niruhusu mjifunze kwa kupitia maswali. Ningeomba maswali ili iwe rahisi kugusa kiu yenu na hamu yenu ya NMB, lakini hizo ni fursa ambazo zinapatikana kwenye benki ya NMB, na kuwa mteja wa NMB ni rahisi tu ukiwa na kitambulisho chako na shilingi 10,000 tunakufungulia akaunti hapo nje kwa wale ambao hawana akaunti. Lakini kama nilivyotangulia kusema, digital ni priority. Kwa wale ambao mnanunua vitu online na nini, tuna kitu kinaitwa prepaid card. Una haja ya kutumia kadi yako ile ya benki, unanunua prepaid card. Kwa hiyo inakuwa kama wallet. Wewe unaweka kiasi cha matumizi ya pesa wewe unaotaka kutumia. Kwa hiyo unakuwa unachanja, huna haja ya kutumia ile akaunti yako main. Unanielewa? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kupata huduma online, hata ukienda kule kwenye mitandao unaweza kununua na ukawa safe, tofauti na kutumia ile akaunti yako ambayo maybe ina hela nyingi sana kiasi kwamba ukiexpose kwenye riski ni rahisi kuwa tempted. Lakini faida ya kuwa na hiyo prepaid card, inakata cross currency 16. Ukienda sehemu wanalipa kwa dola, utalipa kwa dola, wanalipa kwa euro, utalipa kwa euro. Ukienda South Africa utalipa kwa hela South Africa. Kwa hiyo inakupa avenue ya wewe kuwa free popote utakapokuwepo kwa currency husika na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ni waruhusu kama mna maswali ili tujifunze kwa maswali. Wakati tunasubiri maswali, naomba niwape namba yangu ya simu just in case kama utakuwa na changamoto yoyote, basi unaweza kunicheki tukaweza kusolve. Namba yangu ya simu ni 0754 0754 88 85 84, 0754 88 85 84. Lilian Abraham ni meneja wa NMB tawi la Mount Uluguru ambayo iko maeneo ya Masika. Karibuni sana, nitafurahi kuwaona niwahudumie. Lakini pia mkiwa na jambo lolote msiache kuulizia. Na kingine niwasisitize tu katika mambo yote yote tunayoyazungumza, fursa na opportunities zilizokuwepo, kikubwa zaidi ni uaminifu. Tunazungumzia mikopo, tunazungumzia fursa hili na lile. Kikubwa na mtaji mkubwa wa kila mmoja wetu hapa ni uaminifu. Ukikopa kwenye mitandao ya simu hakikisha unalipa. Ukikopa kwenye mtandao wa simu hakikisha unafanyaje? Unalipa. Tunapoteza vijana wengi kwenye ajira kwa sababu sasa hivi ukienda kuomba ajira, kitu cha kwanza tunaingia kwenye credit bureau tunaangalia, Tunaingia kwenye credit bureau tunaangalia wewe ulikopa M-Pesa shilingi 10,000 ukavunja kadi, lakini ulijisajili na NIDA yako kule itasoma unadaiwa. Na unapoonekana unadaiwa, integrity yako ni doubtful, maisha hayawezi kuendelea. Sisi tunaelewana? Hizo opportunity zote zinakuja na nini? Na uaminifu. Kwa hiyo niwasisitize sana, kama mkikopa aidha kwenye mitandao ya simu, mabenki au uko bodi ya mikopo, jisalimishe kama huwezi kulipa, lakini usivunje kadi. Ukivunja kadi inaweza kukukwamisha sehemu very important.
Kwa majina naitwa Pila, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Nina swali moja. Kwenye benki yetu ya NMB, mimi ni mnufaika wa NMB na kuna kitu kinaitwa bonus account. Hii bonus account nimeifungua na nilifungua mwaka jana semester ya kwanza tu nikiwa first year. Ile bonus account wakati naifungua niliambiwa kuwa haina makato, pesa nitaitoa kama ilivyo, na niliweka mpaka ikafika 900,000. Lakini nakumbuka wakati natoa nilitoa kwa awamu mbili na jumla yake ilikuwa kama 800,000 kitu kama na 80,000 na hivi. Alafu nikaambiwa kiasi ninachotoa, yani kiasi kilichobakia hakiwezi kutoka. Ni kama nikakalculate kwamba huenda yale yaliyobakia kuwa ni makato. Lakini nikiwa hapa nimesikia watu kama UTT na watu wengine wakielezea juu ya akaunti zao ama bonansi zao. Nikaja kufinalize kwamba mbona kama navutika hivi kutoka NMB kwenda huku. Sasa kabla sijatoka, kwa sababu hata hivyo bado sijasaini boom, nataka ni sign ili niweke tena huku kwenye bonus account. Nilikuwa naomba unisaidie kwamba hii bonus account advantage yake ni ipi? Kwa maana kwamba nikiweka labda 600,000 aidha itaongezeka ama nitaitoa kama ilivyo. Swali la kwanza kwako Madam Lilian. Lakini swali la pili nilikuwa naomba unisaidie. Hii bonus account kuna wakati nakuwa mbali alafu natamani niweke pesa, labda nimepata tu 10,000 ama 20,000, ila naona inanilazimu kwenda kwa Wakala wa NMB ndo niiweke hiyo pesa. Nilikuwa naomba kuuliza, je, kuna njia ya kuiweka hii pesa kwa simu kama ilivyo lipa kwa kama ilivyo, I mean kutoa pesa ama kuhamisha pesa kwa simu kama kwenye huduma nyingine za NMB? Maswali yangu ndo hayo.
Asante sana kwa maswali mazuri. Bonus account ni account ambayo ni ya malengo na kwanza haina ATM card, kukudiscourage usitoe. Lakini la pili, unaweza kuwa na NMB mkononi lakini uweze kutransfer. Unaweza tu kuangalia salio. Na sasa kwenye point nakatwa au sikatwi? Tunaposema haina makato, haina maintenance cost, makato ya kila mwezi. Lakini ina service charge. Ukija kutoa hela tutakuchaji ile ya kukuhudumia. Sisi tunaelewana? Haina monthly charges, ina service charge. Akaunti ambayo haina makato yoyote ni akaunti ya fixed deposit, kwamba ukiweka baada ya maturity utachukua kama ilivyo na faida. Lakini hata ukivunja utachukua kama ilivyo, haina makato yoyote. Lakini bonus ina makato ya service, yani pale unapokuja ndani kutoa hela tutakuchaji 4,000 kwa kuja kutoa hela. Kwa hiyo ni kusii tu, ikiwezekana tutashare tuone je, ni kweli ni charges zote, lakini charges ni pale unapokuja kutoa tu tunakuchaji service charge ya kuja ndani tukuhudumie. Lakini swali la pili la kwamba unaweza kuweka kwa simu, unaweza kuhamisha kama akaunti zingine, unaweka na utaenda kwenye nani ya huduma yako ya simu, utaenda kuhamisha kwenda benki, utachagua, utaweka akaunti namba yako ya bonus na itaenda kwenye akaunti yako. Kwa hiyo iko hivyo, na makato ambayo yapo kwenye bonus ni ya service charge, kwa sababu pia tunakudiscourage usitoe, zikae na sisi tufanyie biashara, lakini ina faida yake na inategemea uliweka muda gani na umekuja kutoa muda gani. Pia ina terms and conditions zake. Kwanza hautakiwi kutoa ndani ya robo mwaka, unatoa utoe mara hii moja. Ukiwa unatoa toa inageuka inakuwa sio bonus. Bonus ni kile kitendo cha kuwa na uvumilivu nayo na kuacha. Ndani ya robo mwaka utoe mara hii moja. Kwa hiyo kwa mwaka mzima labda utoe mara 4 na ndio unapata ile bonus. Lakini usipofanya hivyo inakuwa kama akaunti nyingine. Kitakachokuwa tofauti tu ni kwamba itakuwa ina makato ya kila mwezi, lakini hautapata faida na utakuwa na service charge. Kuna njia nyingi ya kuhamisha hela kwa kutumia mawakala wetu, na sasa hivi tuna mawakala, lakini pia hata nyinyi mnaweza kuwa mawakala wetu. Wakala wa NMB ni fursa pia, ni rahisi sasa hivi kuanzia 200,000 unaweza kuwa wakala wa NMB na ukawahudumia wenzako pale bwenini na ukapata commission. Commission yetu ni asilimia zaidi ya 40. Kwa hiyo ni commission nzuri ya charges tunazomchaji mteja.
Je, mimi nimefungua NMB saving account, let's say nikasema baada ya miezi 6 nitataka kuitoa hela yangu. Je, nikija pale kwenye benki yenu nataka kutoa hela, kutakuwa kuna makato yoyote?
Sasa inategemea hiyo saving account ni saving account gani. Kama nilivyotangulia kusema, bonus wakati unatoa utachajiwa ile ya kuhudumia, ya kuhudumiwa pale ndani, ndio ni service charges. Lakini ile ya kila mwezi kishakuwa saving ya makato ya kila mwezi yanakuwa hayapo. Kwa hiyo kama utakuja kutoa utachajiwa ile ya kuhudumiwa.
Madam, nilikuwa na swali hapa kuhusiana na hiyo bonus account. Kama ni mnufaika wa NMB, ni lazima nikate akaunti nyingine au naweza nikachange ya kwangu kwenda kwa bonus account?
Asante kwa swali zuri. Unaweza kuhamisha akaunti uliokuwa nayo, kuna fomu tutakujazisha, unaomba tunahamisha, inakuwa bonus account. Lakini kila account ina faida zake. Bonus nimekwambia itakurestrict, hauwezi kutumia ATM, hauwezi kutumia huduma za wakala. Lakini hii nyingine ambazo unapewa ATM card unaweza kutumia popote na ukajiunga na NMB mkononi na ukawa na hizo fursa zingine ambazo zipo kwenye hiyo account. Kwa hiyo hapo inategemea wewe account unataka kwa matumizi gani. Kama ni saving peke yake it's okay, lakini kama pia unataka kufanya na matumizi mengine flexibility, basi unaweza ukajikuta unapata limitation. Kwa hiyo unaweza ukaja ukabadilisha au ukafungua nyingine ukipenda, kwa hiyo ukawa na bonus pamoja na hiyo ambayo ina ATM card.
Nina maswali mawili tu. Swali la kwanza ni kutoka kwenye maelezo yako ambayo ulieleza kwamba ukiweka pesa kwa muda wa miaka 25 unaweza ukapata asilimia 12. Sasa nilikuwa naomba kuuliza kwamba hizo asilimia 12 unazipata baada ya miaka 25 au ni kwa kila mwezi ndo unaongezewa zile asilimia 12? Swali la pili, nilikuwa naomba maelezo ya awali ya kufungua fixed account, lakini pia hiyo fixed account inafunguliwa kwa shilingi ngapi na mnatoa faida ya shilingi ngapi na baada ya muda gani? Je, ni kwa kila mwezi au ni kwa kila baada ya muda gani, ili niweze kupata ile faida ya kiwango ambacho nimeweza kuweka kwenye benki yenu? Asante.
Asante sana kwa maswali mazuri. Swali la kwanza, ile ambayo inaanza miaka 6 mpaka 25, unaweka akiba yako kila baada ya miezi 6 utakuwa unaikiwa faida. Tarehe 1 mwezi wa kwanza unapata faida, tarehe 1 mwezi wa 7 unapata faida. Na hiyo akaunti pia ina bima ya maisha na ina bima ya ulemavu wa kudumu. Lakini pia ukipata changamoto unaweza kutoa mpaka 20%, kwa sababu fixed deposit zingine unakuta ukipata changamoto hauwezi kutoa mpaka uvunje uanze upya. Lakini ukipata changamoto ya dharura, unataka katika milioni 1 unahitaji 100,000, unaweza kutoa kwa dharura mpaka 20% kwa mwaka. Hiyo ni flexibility ambayo inamsaidia mtu asihangaike. Tofauti na kuna nyingine kama bond lazima ukauze kwenye soko la hisa na vitu kama hivyo, kiasi kwamba ukiwa na dharura hauwezi kui attempt na ukafanikiwa. Lakini la pili pia ina uwezo wa kuongeza. Kama umeweka unaweza kuongeza kiasi kila wakati unapata. Kwa hiyo ile 12% unapata mwanzo wa mwaka, na yani kila baada ya miezi 6 unapata pasenti kwa hiyo 12%. Lakini fixed deposit kama fixed deposit inaanzia 500,000 mpaka mawingu ndo ya kuzuie. Na umemsikia msemaji wetu wa kwanza aliyotangulia alisema unapokuwa na hela nyingi unakuwa na nguvu kubwa ya kunegotiate. Hiyo ni nguvu ya soko. Kwa hiyo kwenye fixed deposit inategemea, tuna mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi 6, mwaka, miaka miwili na miaka kadri unavyotaka wewe. Kwa hiyo zile rate zinapishana kutegemeana na season, unaweka muda gani. Ukiweka muda mfupi sana faida yake inakuwa ndogo sana. Ukiweka muda mrefu faida inakuwa kubwa, kwa sababu benki inaweza kufanyia kazi na kutoa faida. Labda tuko kwa dokeza, zamani ilikuwa ukiwa na account benki mwisho wa mwaka wote tunapata faida, si ndio? Either ni saving account au ni account ya matumizi, wote tunapata faida. Lakini hiyo ni changamoto kwenye uchumi, kwa sababu kuna watu tu wanaweka hela benki hazifanyiwi kazi, sababu benki hatuwezi kutumia hela yako ya kwenye account ya ATM, kwa sababu hatujui usiku utaamka saa ngapi kutaka hela zako, afu tumemkopesha mtu na wewe unazitaka, si ndio? Lakini ukituwekea kwenye fix, tunaamini umetupa miezi 6, tutamkopesha A, anaenda kufanyia kazi, tunapata faida. Ndio maana tunasema umesikia miaka 10 unapata faida kubwa ukiweka muda mrefu, kwa sababu tunajua ukitupa tunawapa wengine wanazalisha na sisi tunapata faida na wewe unapata faida. Kwa hiyo hivyo ndio inavyoweka. Lakini pia nitaendelea kuwakaribisha, mkipata muda mpite ofisini kwetu au namba ya simu hiyo upige kwa maswali, maoni. Karibuni sana NMB, karibuni NMB Mount Uluguru. Asanteni.